Humu ndani pamesema ukiwa airport mambo gani ya msingi ya kuzingatia na wakati unasafiri. Ndani ya kitabu hiki panasema humu ndani, ukifika upande wa pili wa chuoni airport kule, mambo gani ya msingi ya kuzingatia. Jambo jingine kwenye hiki kitabu kinasema ukikanyaga chuoni wakati wa usajili, mambo gani unatakiwa uwe nayo. Halafu kuna sehemu inasema kila nchi ina taratibu yake. Ikiwa unakwenda India, itakuonyesha sehemu mambo gani ya msingi wa wewe kuwa legally ukifika katika hiyo nchi unatakiwa kuzingatia. Tumeweka India, tumeweka Malaysia, tumeweka Cyprus ambao ni nyinyi mmekuja kuchukua visa, lakini tumeweka pia China na nini, kwa sababu kitabu kinaweza kikatumika kwa watu wengine. Ninafahamu Mungu ametuumba binadamu kama wakosaji, lakini ni watu pia wa kusahau. Ninaweza nikaongea mambo mengi. Hii ni experience yako ya kwanza yako utakayoyasahau. Kuna lile nitaliongea nikiwa namaanisha Malaysia kwenye bima ya afya, wewe utamaanisha India, si ndio? Sasa ili kuepusha hilo, ni bora kukuwekea kwenye kitabu, usisahau. Kwa mfano, kuna nchi unakwenda, mfano ninakwenda, naweza nikatamka maneno haya: hakikisha bima ya afya, medical insurance, imelipiwa kwa paundi 3,000, kwa sababu kwa kila mwaka ni 700 mpaka 900. Kumbe ninamaanisha Uingereza, lakini wakati huo ulikuwa una wazo, hukuelewa kama nilimaanisha Uingereza. Alafu swali linakuja kichwani, tumeambiwa bima ya afya ni dola 3,000 ama ni paundi 3,000. Hapana, ya nchi yako ni dola 50, ya nchi yako ni dola 50. Sasa humu ndani haya mambo technical yamo specific kwa nchi unayokwenda. Kwa mfano, ninaweza nikasema mwanafunzi wa India kwa mujibu wa visa unatakiwa kusajili ndani ya siku 14, otherwise utapigwa penalty na FFRO ya dola 300. Kumbe wewe wa Uturuki ama wa Cyprus na wewe umelibeba. Kumbe wewe ni siku 3. Kumbe wewe ni siku 3, huna siku 14. Kwa hiyo haya mambo yaliyoko humu ndani, jaribu kusoma lile linalokuhusu katika nchi unayokwenda. Hiki nacho kimo ndani ya package. Jamani, tumeelewana eh?